To matters health now, Public Health Principal Secretary and Governor Anne Waiguru have warned house owners who are diverting sewer waste to rivers as cases of cholera outbreak rises across the country. Have a look.
Na national government tunafanya kazi pamoja na county government tukishikiana. Aswa saa hii tuko na community health promoters. Community health promoters, kama ni blood pressure unaangaliwa. Kama sasa mamino wa miaka 86, lakini kama kuna mtu anaitwa community health promoter akiwa pale kijijini, anaenda anamwangalia, hata hafai kusema yeye ni mgonjwa. Anaenda tu kwa boma, anamwangalia blood pressure, anamwangalia blood sugar, anamwangalia magonjwa ingine yoyote ile inaweza ikakupata. Si hiyo ni maneno mzuri?
Maneno ya Cholera sitarudia, lakini nataka kuwasihi sana wale ambao wanakaa town na wale ambao wamejenga viwanda karibu na mto. Kila siku tunatuma public health officials wafunge, kwa sababu kuna wale wanaweka siwa kwa mto. Hiyo ndio inaanza kutuletea shida. Na kwa hivyo mkisikia tumefunga biashara kwa sababu ya kufanya hivyo, ni kwa sababu watu tusipojihadhari, watu wetu wataugua na tunaweza enda tukapoteza maisha ya watu. Kwa hivyo nawaomba sana wakuwe na proper septic systems, ndio we protect ourselves na watu wa Kirinyaga wasikuwe na shida ya cholera. It is really unfortunate that Kirinyaga, which is bestowed with many rivers, can have a problem of cholera.
The issue of septic tanks and other channels that are channeled to the rivers, they are causing a lot of contamination to the water. And the water, especially in Kirinyaga County, is very clean water from the springs, from the forests. Therefore, if the planners are not able to channel the septic tanks in the right places, we are going to see a lot of contamination. We are going to see a lot rise in maybe cholera, like what we have had today. And we want to reduce that. So we would want even those who are doing the town planning, it would be important to ensure that the construction is done in the right manner, so that kama ni uchafu, it is channeled in the right places.
Right, and that report takes us to our first commercial break right here at KTN News Desk. When we return, we have more news coming up, including the worrying statistics by the World Bank regarding the number of girls that cannot afford the period products. Stay tuned for that and much more.